Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku nyingine tena, nimerudi tena baada ya hali ya wiki mbili zilizopita kuwa si nzuri, hali ya kiafya. Nashukuru Mungu ameweza kunitia nguvu ili nije kuendelea kukupa mambo mengi na habari kuu juu ya ufalme wa Mungu. Kwanza niendelee kidogo na hapa tulipoishia namba 16 kwenye ushuhuda. Ushuhuda ilikuwa ni wa muda mrefu tu, tulikuwa tumerekodi muda mrefu, hata programu tulikuwa tunaitumia ilikuwa nzuri sana. Sasa tunaendelea mahali tulipoishia. Ilikuwa ni mara ya kwanza sawa, wakati tunaingia kwenye hichi kijiji ambacho kimepakana na hifadhi. Hichi kijiji ambacho tulikwenda sisi kama sisi. Nafikiri hapo nilikuwa nimechanganya, sisi tulikuwa tumeenda na lori. Siku hiyo safari ya kwanza tulikuwa tumeenda sisi kama sisi, tulikuwa tujaenda na lori. Kwa hiyo tulikuwa tunatembea tuna radio call kwenye mashine. Kwa hiyo tulikuwa tumeacha mtu kule kwenye hema kambini tulikotoka. Kwa tulipofika pale ambapo nikasema bwana, mimi siwezi kutengeneza barabara ikapita kwenye shamba la watu, kwenye mazao ya watu, wakati mazao yameshakuwa kabisa hapa. Basi kilichotokea ni kwamba tukageuza pale, tukakaa, tukaanza kupiga, kwa sababu kazi ilikuwa imeisha. Tukaanza kupiga story. Tukaweka sufuria yetu ya wali pale, tukaanza kula. Tukakaribisha na wenyeji pale ambao walionekana muda huo, bana karibu tule. Kaendelea kula. Kumbe wakati sisi tunasogea mazingira yale, wale wanakijiji walio mashambani walishajua, wakawapa taarifa, wengine wakaenda na vijijini wakasambaza taarifa. Sasa mpaka sisi tunafika pale tunakaa tujui kinachoendelea. Sasa walichokifanya wale, wakawa wanakuja kutokea sehemu tofauti, yani hawajaja kikundi kama kikundi, walikuwa wanakuja, huyu anatokea huku, huyu anatokea huku, huyu anatokea huku. Tunajua watu hapo mashambani mwao bwana, umeona. Kumbe tena wameshajipanga kuja kutukamata. Kwa hiyo sisi tunaendelea kula, tunapiga story, huku anakuja, huku anakuja na nyengo, huyu anakuja na panga, huyu anakuja na shoka, sisi hatujui. Walivyokuwa wameshaenea pale kwenye mashine, wakasema haro, mko chini ya ulinzi sasa hivi, kwa hiyo hakuna chochote mtakachokifanya, washa hapa mashine hii, uvuke mto ule twende kijijini, mko chini ya ulinzi, mtuambie kwa nini mnakuja kutengeneza barabara huku kwetu. Sikuangalia hapo kusema ukimbia uwezi, wameshajaa. Tulikuwa tunasema ehe, hii kali sasa. Du, tumetekwa hapa hapa tujui. Basi hapo tulikuwa hatuna askari. Tukavuka kijijini tukakaa. Sasa tumekaa, kumbuke kambini tumewacha mtu mmoja tu, sisi tulikuwa kama watatu si wanne. Tumeenda basi tukakaa kijijini pale, tukasema tunafanyaje? Hatuna namna. Ibidi tuchukue radio call tufunge kwenye mti, tukafunga waya, tukafanya mawasiliano. Fanya mawasiliano, jamaa wakaja, askari wakapata taarifa, tukapiga kambi. Kuna kambi moja hapo ilikuwa inaitwa, tulikuwa tunaita bara. Tukapiga hapo bara, Wao wakawasiliana kila mahali, wakapeana taarifa, wakaja askari kuja kututoa, kuja kuongea na wanakijiji. Wanakijiji walitukamata kwa sababu walijua kabisa kwamba sisi tumeenda kuwawekea mpaka. Unajua wana vijiji wanaokaa karibu na hifadhi humu wengi asilimia kubwa waga ni majangili, sawa, eh? Wana uwindaji haramu, sawa. Kwa wanapoona nyewe mnakuja, wanaona kabisa haya mmekuja kuharibia, mnakuja kuwawekea mipaka limit kwamba mwisho wao ni hapa. Na wao hawataki hivyo vitu. Kwa hiyo ndio maana unakuta kila siku kunakuwa na ugomvi. Umeona? Yaani siku zote jambazi waga atakaye kuwekewa sheria, sawa. Kwa hiyo unapomwekea sheria lazima atasikia maneno yanakuwa mengi, mambo yanakuwa mengi. Kwa hiyo ikawa hivyo. Tukatoka hapo huo mwaka wa kwanza 2006 tukatoka hapo. Tulivyoenda mwaka wa pili. Sasa mwaka wa pili ndio tukawa tuko timu kubwa. Timu kubwa kweli kweli. Yaani tuna lori, tuna kila kitu yani, na vibarua na wa kutosha. Umeona? Tukapita humo humo tena. Sawa. Tena ngoja, wakati tunaenda mara ya pili walitufuata Morogoro. Kutoka tulivyomaliza kazi, tulivyoachiwa hapo na wakijiji, tukarudi kambini, tukaondoka tukarudi Morogoro. Umeona? Tukarudi mara ya pili wakatufuata Morogoro tena. Umeona? Wakatuambia twende. Tukasema haya bwana. Wametufuata na gari ndogo kabisa kutuskoti. Tukachapa mwendo. Tukaenda, kuna mzee mmoja hivi anaitwa, sijui kama saizi bado yupo, mzee anaitwa Kabalaini, tulikuwa tunamuita Kabalaini, Kabalaini, wale wazee wa Ikwiriri wanafikiri wanamjua, alikuwa askari. Mzee amestaafu mwezi mmoja, amepata milioni 30, amelipwa milioni 30, lakini ndani ya mwezi mmoja pesa yote ikawa imeisha, milioni 30 imeisha ndani ya mwezi mmoja. Mzee akaja akaenda kuomba kazi kwenye kampuni binafsi kwa ya ulinzi, ambapo zipo ni yale makampuni ambayo yako ya game ya hifadhi. Watu walishangaa sana, mzee kastaafu juzi tu mwezi mmoja milioni 30 imeisha, imekuwaje? Hata mimi nilijiuliza sana, tulijiuliza sana lakini hatukupata majibu. Lakini tulipofika Ikwiriri pale majibu tukawa tumeyapata, kwani milioni 30 iliisha ndani ya mwezi mmoja. Basi walivyokuja kutuskoti, yeye ndo alikuwa ni askari wa kampuni, tukaondoka. Tukafika Mloka, vijiji vyote hivi, Kilimani, wapi mpaka nani, tukaweza kufika nani Mkongo, tukaingia Ikwiriri. Sasa tulipofika Ikwiriri pale, si mzee, yule mzee alikuwa anatupenda sana sisi, sawa, kwa sababu tulikuwa anaona kabisa kama sisi ni wajukuu zake, sawa. Kwa hiyo alikuwa anatoa, tulipofika pale akatuambia twendeni vijana wangu. Yeye sasa anapenda kutuita vijana wake. Twendeni vijana wangu bwana. Mimi na tingo wangu, wengine wale wote wanaendelea na shughuli zao, sasa sisi tunamfuata. Unajua maisha ya kipindi kile mambo watu wanapenda sifa, mtu ukishampampu kidogo basi anasema yes. Twende vijana, basi tukawa tunaenda. Sasa hapo ndipo kuja kugundua milioni 30 iliisha ndani ya mwezi mmoja. Kila tulipokuwa tunapita na yule mzee, wanawake, huyu katokea upande wa huku, huyu katokea upande wa huku. Kabalaini, Kabalaini, mwingine kashika kidevu, Kabalaini, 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 Kabalaini. Umeona? Akasema bwana, milioni 30 kweli na haki imeisha, acha iishe tu. Kwa sababu kwa staili hii, yani kila mwanamke anasema, huyu mke wangu mdogo, huyu mke wangu mkubwa, huyu anasema vijana, vijana vipi sasa vijana, Hawa ni mama zenu hawa, msije mkajichanganya mkafanya mambo ya ajabu ajabu, sawa. Anambia haya bwana mzee bwana, wewe si hatukuwezi. Umeona? Nikamwambia semeni, semeni mama zenu watafutie vijana wenzenu hapa.
ili na nyie mpumzike vizuri, sawa. Yani ase wana hata wana Kenya wana taibu, yani huyu huku huyu huku, yani ai see. Ilikuwa ni hatari sana. Basi tukaenda zetu mpaka porini. Tulipofika porini tukaingia, tukaanza kupiga kazi, tukapiga kazi, tukapiga kazi. Baadaye tukaweza kwenda tena kwenye kile kijiji sasa. Tukafika pale kama kawaida tunapoweka kambi, tukaweka kambi, kambi tunaweka kwenye maji. Kambi tunaweka kwenye mto, kwenye bwawa. Yani I say, we acha. Yani ulikuwa unakunywa maji kama wanaokunywa tembo hao, yani maji yale kwenye bwawa, yale maji unaona kwenye bwawa yale maji kwenye bwawa yanatembea, yamekaa kwenye bwawa yale meusi. Ndio tulikuwa tunakunywa maji ya namna hiyo. Umeona? Siku ile askari mmoja alikuwa ana ile water guard. Siku hiyo ndo tulienda naye ndo alikuwa na water guard siku hiyo. Sasa ndo alivyoweka kwenye maji yale, ndoo nzima ya maji ilipokuja kutulia, yani ndoo nzima ya maji kwenye kale, kutoka kwenye mdomo mpaka kwenye kale kamkanda ka chini pale, ndio maji yalikuwa ni masafi. Lakini kuanzia kwenye kamkanda pale kushuka mpaka chini ilikuwa ni vumbi tupu. Pale nikasema kumbe tunakunywa kwa uchafu namna hii. Kwa hiyo nilivyotoka hapo, baada ya muda nilipata bonge la typhoid. Basi. Yani mnalala hapo kwenye maji, na unajua usiku wanyama wanakuja kunywa maji hapo, matembo, simba wanakuja wanakunywa maji. Nchi bwana ina pori la kutosha. Wewe unatoka asubuhi unaenda kambi nyingine, kambi hadi kambi, unatoka asubuhi mpaka saa 2 usiku ndo unafika. Yani porini kwa porini, msitu kwa msitu. Sasa baada ya kufika hapo tukaweka nani kama kawaida, tukaendelea na kazi, tukatengeneza tena ile barabara. Yani kila mwaka barabara inatengenezwa. Ndio wakati wa mvua wanyama wanakuwa wanatembea, kwa sababu ule ni mdogo wa mfinyanzi, msituni una mdogo wa mfinyanzi. Kwa hiyo wakati wa mvua wanyama wanapita pita hivi, kuna matembo nini, kwa hiyo zile kwatu zile zinakuwa naweka mashimo mashimo, kwa barabara inakuwa na mashimo mashimo mengi, kwa lazima muirudie tena muirudie tena, hivyo hivyo kila mwaka mnakuwa. Basi tukawa tumeenda tena, tukapita kama kawaida. Tulivyoingia kwenye kile kijiji pale hapa tulipokamatwa mwaka jana, tukaingia tena pale. Tulivyofika tukaishia pale pale. Bwana, tena mwaka jana tuliishia hapa, basi barabara inaishia hapa. Tulivyofika pale kama kawaida, wanakijiji wenyewe wanajua mambo wanavyotaarifiana bwana. Mimi nilipofika pale nikamwambia ndugu yangu, mwaka jana hapa tulikamatwa, tuliposimama paki tu hapa, wanakijiji wakatuvamia wakatushika. Sasa hapa hamna kupaki, hapa ninageuza ni kambini. Tuwasubiri wenzetu. Nikamwambia wewe, hapa mimi naenda kambini, habari ya kuwasubiri tutasubiriana huko kambini, sio kukaa hapa. Hapa wanakijiji hao hawataki mchezo, kuja kuwaua bure hapa. Mimi nikageuka. Sasa jamaa anasema wewe, tuko na mzungu, usiogope, tuko na mzungu wewe, mzungu ataongea nao. Ambia wewe kuna cha mzungu hapa wewe. Ambia mimi naondoka bana, nikuache hapo wasubiri hao wanakuja na lori. Wanakuja na lori pamoja na cruiser kwa ajili ya kukatakata matawi. Nikawaacha, nikamwacha hapo si mimi tingo wangu, tukachapa mwendo tukaondoka. Tumefika kambini, tumekaa usiku hatuoni. Sasa wakati sisi tunaondoka, manake ile lori ya kwa tulikuwa tuna mani inabeba mapipa ya mafuta, viroba vya mchele, maharage, dagaa, sukari, chumvi, imebeba humo kila kitu. Umeona? Kwa hiyo tukawa sasa wakati tunarudi tukapishana nao, hao wanaendelea na kazi yao ya kuangusha matawi na miti. Umeona, pamoja na gari ndogo ya vibarua. Basi tukaenda. Sisi tunaenda, wao wanaenda tulikotoka, wafike mpaka mwisho na wenyewe warudi. Sasa walipofika kule mwisho, Sasa sio kwa sababu ni mara yao ya kwanza, kilichotokea ni kwamba wakakamatwa. Sisi hatujui, sisi tushajirudia zetu kambini, tumekaa mpaka saa 2 usiku watu hawapo. Tusema tufanye hawa watu vipi? Wamekamatwa. Na sisi wazo wa kusema wamekamatwa ilikuwa lipo kwa sababu ile gari ilikuwa ina matatizo ya kumisimisi. Umeona? Kwa hiyo tukajua labda gari itakuwa imewagomea leo. Saa 2 ilipofika waonekani, tukafunga radio call, tukawapigia kwa sababu ilikuwa kambini. Tukawapigia kambi ya jirani hapo, bwana, hawa watu tumewaacha kijijini lakini mpaka sasa hawaonekani. Lakini tuna wasiwasi gari lao kwa sababu na misimisi itakuwa nimewagomea kabisa kukubali. Sema okay, sawa. Mpaka itafika asubuhi hawajaonekana, tutaarifiane nini kinaendelea. Sawa, sawa. Basi sisi tukafanyaje? Tukalala. Asubuhi tukapiga tena redio, bwana, hawa watu hatujawaona bado. Sema okay, sawa, mtatuarifu. Tukapanda mashine sisi tukaenda. Wakati tunaenda tukabeba, tukasema bwana tubebe na redio, hatuwezi kujua huko. Ili tutakapokutana na tatizo ambalo lipo huko tutawataarifu. Tukabeba na redio tukaenda. Tukamwacha mpishi hapo kambini kwenye mahema. Tukaenda. Kila tukienda gari hatuioni njiani. Kila tukienda gari hatuioni njiani. Mpaka tunafika kwenye hayo mashamba sasa. Tunafika hatuwaoni. Kuangalia hivi jamaa tunaona gari iko pale pembeni. Sasa sisi hatujui kama wamekamatwa. Umeona? Sasa tukawafika kageuza. Sasa nageuza ninawafuata jamaa yule foreman, sijui alikuwa anaitwa nani alikuwa anaitwa Mwinyi. Anasema kimbieni, kimbieni tumekamatwa. Sisi hatujui, sisi hatusikii, unajua tu kwenye mashine yako, hatumsikii vizuri anavyozungumza. Anatuzuia, msije, kimbieni, kimbieni tumekamatwa. Sasa simama kwa kumsikiliza, unasemaje? Mbona hatukuelewi, sisi hatukusikii. Tunafika mpaka pale, umeona, kwa sababu tulikuwa hatujui kama wamekamatwa. Kwa hiyo sisi tulifika tu mpaka pale, na mzee bwana, vipi mbona Sema wewe nyinyi nawaambia mkimbie, sisi tumeshakamatwa hapa, nyinyi hamsikii. Sasa mpaka nyinyi mmefika hapa. Sasa fikia hapa mtatoka hapa. Sema ya tayari wa jamaa washafika. Wakatudaka. Sisi tukawekwa pale. Umeona? Hiyo ndio ilikuwa kiboko. Hiyo ndio ilikuwa hatari sasa. Tukakaa pale wakasema bwana, na nyinyi mpo chini ya ulinzi, mtatoa maelezo kwa nini mnakuja kutengeneza barabara huku kijijini kwetu. Mpaka wenu umeishia kule, lakini nyinyi mnavuka mpaka mnakuja mpaka huku. Kwa tukawekwa chini ya ulinzi. Mimi nikasema bwana, hawa wanakijiji ni serikali na mimi mwenyewe nafanya kazi ya serikali. Kazi mnayo nyinyi ambayo mmetuleta hapa, mmetukodi kuja kufanya kazi yenu kuwatengenezea barabara zenu. Sisi hatuna shida. Mimi na tingo wangu tukachapa mwendo kijijini. Sasa siku hiyo ina maana safari yao tukamata wakatuweka kule kule msituni. Hawaja kutupeleka kijijini. Mimi na tingo wangu tukaenda zetu kijijini. Kaza tunazurura zurura huko. Kumbuka kule ulikuwa ukifanya kazi hakuna pesa. Unafanya kazi kama ni miezi mitatu, miezi mingapi? Ila unaenda kuchukua Dar es Salaam au inakuwaje? Sawa. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya kazi hivyo, umeona. Kwa hiyo huna hela zaidi ya chakula tu kilichobebwa. Kama una hela yako mwenyewe ulikuja nayo kutoka huko ambao umepewa, kama ni advance umepewa, uko nayo mwenyewe. Ikitokea umetoka kijijini kama hivyo unanunua vitu. Lakini sasa vijiji vya kule vilikuwa havina vitu vile kwamba unaweza kununua kitu. Ndio umeona. Unaweza kukuta kijiji kingine duka liko kijiji cha pili au cha tatu huko. Umeona? Kwa hiyo sisi tukaenda tukawa tunapiga piga story. Sasa tukawa tuna yani karibia na wengine wale wengine wetu tuko nao wakatoka na wenyewe wakaenda kijijini, tukasambaratika. Kila mtu anajua alikoingilia. Sema ngoja tutafute mademu na watafuta wanawake kule kijijini. Sasa hela huna, utafanyaje?
Nakwambia nina shida hii, mwanamke mwingine ananiambia bwana mimi na shida ya mafuta. Oh, mimi na shida ya majani ya chai. Oh, mimi na shida. Sasa cha kufanya tunakutana. Tunakutana, tunaenda kwenye nini, kwenye lori kule ambako kuna kila kitu. Sasa tunavizia usiku. Wao jamaa si wamewekwa chini ya ulinzi, wamezungukwa pale, wametulia. Na sisi tumeshachomoka pale, tumeenda kijijini. Kwa hiyo tunavizia, tunazunguka kwenye gari, tunaenda tunazunguka kwenye lori mpaka kule juu, tunapanda kwenye lori. Umeona? Hadi tunamuibia tajiri sasa. Tajiri katekwa na sisi tunamuibia tajiri. Umeona? Sasa tunapanda kule kwenye lori, aliyeambiwa apeleke mchele, aliyeambiwa apeleke majani ya chai, aliyeambiwa apeleke sukari, aliyeambiwa apeleke mafuta ya kula, tunaiba, jaza kwenye mfuko, jaza kwenye mfuko. Ndabu na viroba na viroba humo. Kama ni mafuta ya kula, beba kidumu. Hivyo tunabeba, shuka, tunapita, tunapita, tunaenda. Tunarudi. Sasa tulipoenda kule tulikaa mpaka saa 6 za usiku. Fika saa 6 za usiku jamaa waka uniform, yani mzungu yule akawa kwanza tulifunga redio, wakafanya mawasiliano, wanakijiji wakasema hapa hamtoki mpaka waziri wa maliasili aje. Kwa hiyo ilikuwa ni vurugu. Yaani unajua wale jamaa ukisikia, yani ukisikia wanakijiji wamewakamata watu, yani hapo kunakuwa na taharuki, kwa sababu wanakijiji hao hawataki mchezo. Unaweza kushasikia sehemu mbalimbali ambao wanakijiji wanachoma moto na nini, wanachoma moto magari, wanachoma moto watu, wanaua watu, si ndio? Wale ambao wanaenda NGOs, wanaenda kwenye vijiji kutoa semina, wanauawa, si ndio? Kwa hiyo ukisikia kwamba jamani jamaa ametekwa ni taharuki kubwa, afu na kwamba sisi tunamtaka waziri, hatutaki mtu, hatumsikizi mtu yoyote hapa. Hakuna gari inayotoka wala mashine inayotoka hapa. Hadi waziri aje atuambie. Umeona? Kwa hiyo taarifa ziko kila mahali. Wakapanga sasa, serikali wakapanga kwamba sasa pamoja na kupiga redio, akatoka askari pale akaenda kwenye kambi kuu ya game na kutoa taarifa. Wakaambia sasa fanya cha.